Habari za muda huu, kwa majina naitwa Mwalimu Shafii John, nafundisha katika kampuni ya Edukea. Leo nitakuwa nanyi katika somo la uraia na maadili, darasa la 4, mada ya kuthamini jamii yetu. Leo tutaangalia mambo yanayohusiana juu ya kuthamini jamii yetu. Je, ni mambo gani ambayo tunafanya kwa ajili ya kuthamini jamii yetu? Au ni vitu gani ambavyo vinaonekana katika jamii ambavyo vinaonyesha kuthamini jamii yetu? Katika sura ya tatu tulijifunza kuhusu kulipenda taifa lako la Tanzania. Matendo ya kuthamini jamii ni kujikubali na kuwakubali wengine. Matendo ya kuthamini jamii ambayo ni kujikubali na kuwakubali wengine. Vile vile tutajifunza kutunza mazingira na kujenga uhusiano mzuri na wengine. Tutajifunza kutunza mazingira na kujenga uhusiano mzuri na wengine. Katika sura hii tutajifunza kujijali na kuwajali wengine. Jifunza kujijali na kuwajali wengine. Hebu jiulize, unatenda matendo gani ya kujijali? Je, unatenda matendo gani ya kuwajali wengine? Baadhi ya matendo ya kujijali ni kujiheshimu na kujikinga na mambo yanaweza kuletea madhara. Kujijali ni kuweza kujikinga na kujiheshimu na mambo yanayoweza kuletea madhara. Matendo ya kuwajali wengine ni kuwapenda, kuwaheshimu, kuwasaidia na kuwakinga na mambo yanaweza kuwaletea madhara. Kuwapenda wengine kule kitendo cha kuwasaidia, kuwapenda, kuwaheshimu na kuwakinga na matendo ambayo yanaweza kuwaletea madhara. Kuweza kufanya kitendo cha kuwapenda. Hiyo ni kwa maana kwa ajili ya kuwapenda na kujipenda na kuwapenda wengine. Tuangalie maana kujijali. Kujijali ni kuzingatia mambo, jambo lenye manufaa katika maisha yako. Kujijali ni kuzingatia jambo la manufaa katika maisha yako. Kujijali ni kuzingatia jambo lenye manufaa katika maisha yako. Tunapo kujijali lazima uzingatie jambo lile ambalo linakuwa na faida katika maisha yako au linakuwa na msingi katika maisha yako. Chunguza picha zifuatazo. Atuambie chunguza picha zifuatazo. Picha ya kwanza, mwanafunzi anavuka barabara. Picha ya pili, mwanafunzi kuna mwavuli. Picha ya tatu, mwanafunzi anaosha mikono kabla baada ya kutoka chooni. Picha ya nne, mwanafunzi amesimama. Picha ya kwanza, mwanafunzi anavuka barabara. Picha ya pili, mwanafunzi yupo na mwavuli. Picha ya tatu, mwanafunzi anaosha mikono baada ya kutoka chooni. Picha ya nne, mwanafunzi amesimama. Kazi ya kufanya: andika matendo matano unayofanya kila siku yanayoonyesha unajijali afya na usalama wako. Andika matendo unayofanya kila siku matano ambayo yanaonyesha kuwa unajali afya na usalama wako. Tuangalie sasa kuwajali wengine. Kuwajali wengine. Unapotenda mambo mema kwa mwenzako inaonyesha jinsi gani unamjali. Unapoweza kutenda mambo mema kwa wenzako inaonyesha jinsi gani unamjali. Kwa unapoweza kutenda mambo mbalimbali mema kwa wenzako inamaanisha kwamba jinsi gani unaweza kuwajali wenzako. Kumjali mtu mwingine ni kumtendea mambo kwa namna ambayo wewe ungependa kutendewa. Kumjali mtu mwingine ni namna ya kumtendea mtu mambo ambayo wewe unaona ungependa kutendewa. Mambo ambayo unayopenda kutendewa ambayo ndio ukimtendea mwenzako pale unakuwa umemjali. Hebu jiulize, utafanya nini ikiwa umekutana na bibi kizee amebeba mizigo mingi? Jiulize, utafanya nini ikiwa umekutana na bibi kizee amebeba mizigo mingi? Jiulize, rafiki yako ameumia mpirani. Rafiki yako ameumia mpirani. Jiulize, umeokota begi la shule la mwenzako, mwanafunzi mwenzako. Umeokota begi la shule la mwanafunzi mwenzako. Chunguza picha zifuatazo kisha jibu maswali. Picha ya kwanza, mwanafunzi amemsaidia baba mizigo. Picha ya pili, mwanafunzi anampa huduma mwanafunzi mwenzake. Picha ya tatu, mwanafunzi amemsaidia mwenzake mizigo. Picha ya nne, mwanafunzi naye anapata msaada kutoka kwa mwanafunzi mwenzake. Kwa hiyo tumeona picha ya kwanza, mwanafunzi anamsaidia baba mizigo. Picha ya pili, mwanafunzi anasaidiwa na mwanafunzi wake baada ya kuumia. Picha ya tatu, mwanafunzi anapata huduma kutoka kwa mwanafunzi wake. Picha ya nne, mwanafunzi amemsaidia mizigo mwanafunzi mwenzake ambaye anakuwa yupo na ulemavu. Matendo kwa ajali wengine. Maswali: unaona nini katika picha A, B, C na D? Je, ni matendo gani ya kuwajali wengine unaofanya kwenye picha hiyo? Ni matendo gani ya kujijali wengine unaofanya zaidi ya picha iliyo kwenye picha, zaidi ya yaliyopo kwenye picha?
Utafanya nini ukikutana na hali ulizoziona kwenye picha? Utafanya nini ukikutana na hali ambazo umeweza kuziona kwenye picha? Kazi ya kufanya: andika kisa kimoja cha kuonyesha kumjali mwenzako ulichowahi kukifanya. Umeambiwaje? Kazi ya kufanya: andika kisa kimoja cha kuweza kuonyesha matendo ya kumjali mwenzako ambayo umewahi kuyafanya. Yaani matendo gani ambayo ulimtendea mwenzako ya kujijali, ya kumjali. Kipengele kinachofuata, kujenga mahusiano mazuri. Kujenga mahusiano mazuri na watu wengine. Tuangalie sasa kujenga mahusiano mazuri na watu wengine. Je, kujenga mahusiano mazuri na watu wengine ni nini? Chunguza picha zifuatazo kisha jibu maswali. Picha kwanza, mwanafunzi anamwazima mwanafunzi mwenzake vitabu. Mwanafunzi anamwazima mwanafunzi mwenzake vitabu. Picha ya pili, wazazi na familia yake. Picha ya tatu, mwanafunzi anamsaidia mwanafunzi mwenzake mwenye ulemavu. Picha ya nne, anamsaidia mwanafunzi aliyepata ajali. Picha ya tano, wanafunzi wanagombana, mwingine anasuluhisha. Picha ya sita, mwanafunzi amemshika mwanafunzi mwenzake ambaye ameumia, anampeleka shuleni. Tumeona matendo yanayojenga na yasiyojenga uhusiano mzuri. Ni maswali. Alikuwa na matendo ambayo yanajenga uhusiano mzuri na matendo mengine ambayo hayajengi uhusiano mzuri. Uhusiano mzuri hujengwa kwa kuwasiliana vyema na wenzako. Mnapowasiliana vyema na wenzako ndivyo mnavyoweza kujenga uhusiano mzuri. Kwa hiyo tunagundua kwamba uhusiano mzuri hujengwa kwa kuwasiliana. Uhusiano mzuri vivyo hujengwa kwa kushirikiana na wenzako. Unaposhirikiana na wenzako mnaweza kujenga uhusiano mzuri. Kwa hiyo mnapokuwa kitu kimoja, mnaposhirikiana katika mambo mbalimbali, unaweza kujenga ushirikiano mzuri. Kuwasaidia kutatua matatizo. Unaweza kuwasaidia wenzako kutatua matatizo, nawe inasaidia kujenga uhusiano mzuri. Kwa kuwa mtu unapomsaidia kujenga kutatua tatizo, anakuwa ameona umeingilia tatizo lake, umemsaidia tatizo lake, amejiona wewe kama wewe, amejiona katika sehemu ya tatizo lako. Kwa hiyo kama ameshajiona hivyo, inasaidia kuweza kujenga uhusiano mzuri. Uhusiano mzuri husababisha watu kupendana. Uhusiano mzuri husababisha watu kupendana na kuishi kwa furaha. Tunaambiwa kwamba uhusiano mzuri husababisha watu kupendana na kuweza kuishi kwa furaha. Kwa hiyo mnapokuwa na uhusiano mzuri katika jamii, watu mnakuwa mnapendana, mnaweza kuishi kwa furaha. Sasa kingine kinachofuata tuweze kuangalia kuwasiliana vyema ndani na nje ya darasa. Kuwasiliana vyema darasani na nje ya darasa. Kuwasiliana vyema ndani na nje ya darasani na darasa. Katika maisha ya kila siku. Katika maisha ya kila siku tunawasiliana kwa kupeana taarifa. Katika maisha ya kila siku tunasalimiana kwa kupeana taarifa. Katika kusalimiana, kueleza unavyojisikia, unaeleza jinsi gani unavyojisikia, kutoa maoni. Baadhi ya maneno tunayotumia kuwasiliana vyema na wenzetu ni asante. Maneno ambayo yanaweza kusaidia tuweze kusalimiana vyema na wenzetu na kuna asante, naomba, pole. Haya ni maneno ambayo tunatumia wakati wa kuwasiliana vyema na wenzetu. Ni wakati gani unatumia maneno? Sasa tuangalie, je, ni wakati gani maneno tunatumia? Soma habari hii kisha jibu maswali yanayofuata. Tuambia soma habari hii kisha jibu maswali yanayofuata. Nyamizi ni mwanafunzi wa darasa la tatu katika shule ya msingi Umoja. Yeye ni mwanafunzi mwenye tabia njema. Amekuwa akitekeleza wajibu wake shuleni na nyumbani. Mara nyingi alipokuwa hajaelewa alichojifunza darasani, huomba wanafunzi wenzake wamsaidie. Anaposaidiwa husema asante. Anapokosea wenzake husema samahani. Pia huwapa pole wenzake wanapopata matatizo. Kutokana na tabia hiyo, Nyamizi amepata marafiki wengi sana shuleni. Kwa tufanye maswali ambayo tutaweza kupima umeelewa nini kutokana na hii habari. Sasa tuangalie kutunza mazingira. Je, tunaanzaje kutunza mazingira?
Kutunza mazingira ni kuyalinda na kuyahudumia ili yavutie na kupendeza. Tuambiaje kutunza mazingira? Kutunza mazingira ni kuyalinda na kuyahudumia ili yavutie na kupendeza. Tunavyotunza mazingira kwa lengo la kuvutia ili mazingira yaweze kuvutia na kupendeza. Kwa hiyo tunatunza mazingira ili yaweze kuvutia na kupendeza. Ni pamoja na kufanya usafi. Tunatunza mazingira kwa njia ya kufanya usafi. Unapofanya usafi unakuwa umetunza mazingira. Na kutupa taka mahali panapostahili. Kutupa takataka mahali panapostahili. Unaweka taka pale eneo ambalo linahitajika. Kama ni shimoni, takataka zako unaweka shimoni. Kutambua mazingira yanayotuzunguka. So angalia kutambua mazingira yanayotuzunguka. Tutawezaje kutambua mazingira yanayozunguka? Soma mazungumzo yafuatayo kisha jibu maswali yanayofuata. Asha: shikamoo dada Mwanaidi. Mwanaidi: marahaba mdogo wangu. Asha: dada, nini maana ya mazingira? Mwanaidi: kwani hamjafundishwa shuleni kwenu? Asha: tumefundishwa lakini sikumuelewa vizuri mwalimu. Mwanaidi: sawa, mazingira ni kila kitu kinachotuzunguka. Mfano hewa, watu, mimea. Asha: je dada, ndege na wanyama nao ni sehemu ya mazingira? Mwanaidi: ndiyo, nao ni sehemu ya mazingira. Asha: nashukuru dada yangu, sasa nimefahamu maana ya mazingira. Mwanaidi: nami nimefurahi kwa shauku yako ya kutaka kufahamu. Kwa hiyo kutokana na mazungumzo utaweza kujibu maswali ambayo yanaweza kupima uelewa. Je, umeelewa nini kutokana na hayo mazungumzo au umejifunza nini kutokana na hayo mazungumzo uliyosikia? Haya, kipengele kinachofuata, kuthamini mimea na wanyama. Kuthamini mimea na wanyama. Tutaangalia namna gani ambayo tunaweza kuthamini mimea au tunaweza kuthamini wanyama. Umewahi kutunza bustani ya maua au kuwalisha wanyama kama mbuzi na ng'ombe? Unaulizwa, je, umewahi kutunza bustani ya maua au kuwalisha mbuzi na ng'ombe? Matendo haya ni muhimu kwa maisha ya mimea na wanyama. Tunaambiwa unavyoweza kulisha mbuzi au unavyoweza kutunza bustani, matendo haya ni muhimu kwa maisha ya mimea na wanyama. Kwa hiyo chunguza picha hizi kisha jibu maswali. Tunaona mtoto anamwagilizia bustani. Mtoto anaweza kulisha kuku na huyu mtoto anaweza kulisha paka. Kwa hiyo picha ya kwanza mtoto anaweza kulisha. Kwa hiyo tunaona picha ya kwanza mtoto anamwagilia bustani ya maua. Picha ya pili mtoto anaweza kulisha mifugo aina ya kuku, na picha ya tatu mtoto anaweza kulisha paka. Matendo ya kuthamini mimea na wanyama. Kwa hiyo utafanya maswali ili uweze kupima umeelewa nini kutokana na hizo picha. Kazi ya kufanya: tengeneza ratiba yako ya wiki inayoonyesha matendo ya kutunza mazingira ya nyumbani na uifuate. Tengeneza ratiba yako ya wiki inayoonyesha kutunza mazingira ya nyumbani na uifuate. Sasa nakuja kuangalia namna gani tutaweza kutunza vyanzo vya maji. Tuangalia namna gani tunaweza kutunza vyanzo vya maji. Maji ni muhimu kwa maisha ya watu. Tunaambiwa kwamba maji ni muhimu kwa maisha ya watu, mimea na wanyama. Maji ni muhimu katika maisha ya watu, mimea na wanyama. Maji yanatokana na vyanzo mbalimbali. Maji yanatokana na vyanzo mbalimbali kama vile mvua, mito, chemchemi, maziwa na bahari. Maji ni rasilimali muhimu. Maji ni rasilimali muhimu. Vyanzo vya maji ni kama vile mvua, mito, chemchemi, maziwa na bahari. Inatupasa kuyatumia kwa uangalifu na kuyatunza matendo yanayochafua maji. Kwa hiyo tunatakiwa kuweza kutunza vyanzo vya maji mbalimbali. Mfano matendo ambayo yanachafua maji ni kuoga kwenye vyanzo vya maji, kufua na kujisaidia kwenye vyanzo vya maji. Vile vile maji yanaharibiwa kutokana na vitendo vya kunywesha mifugo. Unaponyesha mifugo kwenye vyanzo vya maji unakuwa umechafua maji. Unapofua maji karibia, unapofua nguo karibia na vyanzo vya maji unakuwa umechafua maji.
Vile vile maji yanaweza kuharibiwa kutokana na kunywesha mifugo, kutupa takataka na vitu vyenye sumu kwenye maji. Unaweza kuchafua maji kwa kutupa takataka na vitu vyenye sumu kwenye maji. Pia kuacha maji yapotee bila matumizi. Yaani unafungua bomba unaliacha wazi, unaacha maji yapotee bila matumizi, nini uharibifu wa maji. Chunguza picha hizi kisha jibu maswali yafuatayo. Picha namba 1, mtu anafua eneo la mtoni karibu na chanzo cha maji. Picha namba 2, baba anatoa udongo katika mto au mfereji wa maji. Picha namba 3, mwanafunzi anapanda mimea karibia na vyanzo vya maji. Picha namba 4, mwanafunzi mtu anaweza kujisaidia karibia na chanzo cha maji. Picha inayofuata ni matumizi mabaya bomba. Bomba limefunguliwa limeacha wazi. Matendo yanayoonyesha utunzaji na uharibifu wa vyanzo vya maji. Utafanya maswali hizo kupima umeelewa nini kutokana na hizi picha. Zoezi. Taja njia utazotumia kumsaidia mtoto aliyeanguka darasani. Taja njia utazotumia kumsaidia mtoto aliyeanguka darasani. Namba 2, orodhesha njia utazotumia katika kujenga uhusiano mzuri na watu wengine. Orodhesha njia utazotumia kujenga uhusiano mzuri na watu wengine. Namba 3, taja matendo yanayoharibu vyanzo vya maji. Taja matendo yanayoharibu vyanzo vya maji. Namba 4, andika kisa kimoja ulichowahi kushiriki kumsaidia wanafunzi mwenzako ili kuweza kutatua tatizo lako. Kwa unaandika njia ambazo unaweza kutumia ili kumsaidia mwanafunzi kutatua kushiriki tatizo lako. Mpaka kufika hapo sina ziada, ndipo mwisho wa kipindi chetu cha leo. Sina mengi zaidi ya kutukulisha zaidi.
Purchase your tracks today.